Yamechangiwa na jitihada zinazofanywa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama nilivyosema awali, katika kutangaza nchi kwa kutumia filamu ya Royal Tour, lakini pamoja na The Amazing Tanzania ambazo zimekuwa chachu ya kukuza utalii na kuongeza idadi ya wageni nchini. Tanzania sasa hivi ni nchi yenye amani, yenye utulivu, yenye sifa lukuki, na nchi nyingi za Afrika wanaendelea kuja kujifunza mambo mengi kutoka kwetu Tanzania. Kufuatia jitihada hizo za rais wetu mpendwa, katika mwaka wa fedha 2023/2024 idadi ya watalii wa kitaifa waliofika nchini kwa kweli imeendelea kuongezeka takriban asilimia 96 kutoka watalii 922,000 mwaka 2021 hadi kufikia watalii milioni 1,800,000 mwaka 2023. Aidha, mwaka 2023/24 jumla ya watalii takriban 138,000 wametembelea hifadhi ya taifa Mikumi, sawa na ongezeko la asilimia 198.48 kutoka watalii 46,517 waliotembelea hifadhi hiyo kwa mwaka 2020 2021.
Hifadhi hii ni moja ya alama muhimu za uhifadhi wa maliasili zetu na urithi wetu wa asili ambao tumerithishwa na wazee wetu waliotutangulia. Kwa kipindi chote hiki tunaweza kulinda na kuhifadhi banuai ya kipekee inayopatikana ndani ya hifadhi, ikiwemo wanyama wa aina mbalimbali, mimea adimu ambayo hufanya hifadhi yetu kuwa na mvuto wa kipekee kwa watalii wa ndani na wa nje.
Kuwepo karibu na hifadhi ya taifa Mikumi, tumenufaika kwa miradi mbalimbali ambayo ni ya kiserikali. Kwa mfano, mradi wa Regrow umetugusa kwa kipande kikubwa sana. Tumenufaika kwa kupatiwa pesa zaidi ya milioni 34 ambao tuliibua mradi wa campsite ambao sehemu ya kulaza wageni kwa kutumia mahema, na sasa tumeshafikia asilimia 80 ya mradi, kwa maana tumechimba kisima kirefu cha maji cha mita 100 na tumeshatengeneza system nzima ya maji ambayo maji yanatiririka, na kinachofuata sasa tunayo mahema ya kulazia wageni na kinachomalizika sasa hivi ni vyoo kwa ajili ya kulaza wageni. Lakini pia tumeweza kunufaika kwa kuwapeleka vijana kwenda kusomea jinsi ya kuongoza watalii na kusomea lugha mbalimbali kwa ajili ya kuja kuongoza watalii katika hifadhi yetu ya Mikumi pamoja na kutembelea katika vijiji vyetu kujifunza utalii wa kitamaduni. Tumenufaika kwa vijana sita ambao wanaongea lugha mbili mbili, Kiingereza, Kispanish pamoja na Kifaransa na Kijerumani.
Katika milima ya Uvidunda, katika haya maporomoko, hivi karibuni tulitambua kuna fisi maji ambaye tunamuita ota. Kwa hiyo hawa fisi maji wapo, lakini wamekuwa ni adimu sana kuonekana. Kwa hiyo tumeshaanzisha project ya kuweza kuwahifadhi. Tumeanza kutoa elimu kwenye mashule na wananchi wanaoishi karibu na haya mazingira ili kumhifadhi huyu fisi maji na kuvutia watalii, ambayo itakuwa sasa huo ni utalii wa ekolojia, ecotourism, ambayo ni zao lingine la utalii linakuwa kwa kasi sana la ecotourism. Watu wanataka kuja kwa ajili ya kuhifadhi mazingira, kuhifadhi culture. Kwa hiyo hivi karibuni tutatambulisha mradi wa ecotourism wa kuhifadhi fisi maji.